Unataka kuniua, si ndio? Yaani mimi siku hizi si unanifananisha na punda. Yaani mimi kazi yote mimi nifanye mimi?
Kwani wewe uelewi? Kumbuka wewe ni mfanyakazi tu hapa nyumbani.
Unasemaje? Kwa yaani mimi nifanye kazi zote hizo mimi? Basi kama mimi nimekuja kufanya kazi niache nifanye kazi. Mimi usio unaniambia tena vitu vyako sasa.
Tatizo ni kwamba Suzi ameenda kuemea. Kama angekuwepo angefua yeye.
Sasa si ufue wewe bwana.
Mume wangu yupo ndani. Akiondoka nitafanya hivyo. Yes. Sawa mpenzi wangu.
Mwambie basi aondoke haraka.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sasa kama sio kusumbuana, hizi nguo zimechafuka wapi? Kama hii hapa eti. Mbona kama hizi? Kama nguo ya bosi inaweza ikanitosha hii.
Haya, mimi naenda tena.
Sawa mume wangu, ufike salama.
Haya, baadaye tutaonana. Haya, inshallah. Busara naye yuko wapi? Mbona mpaka muda huu hajanipigia simu? Sala mdogo wangu. Marhaba. Haya, upo wapi? Haya, basi nisubirie pale tunapokutanaga pale, tuondoke. Haya, basi sawa, haina shida. Usichelewe basi. Haya, sawa. Haya.
Ah, we. Mara moja moja unautishia umaskini. Ndio mtani kavimbe kidogo na mimi. Ah, yu. Cho. Huko hamna adabu kiasi gani mnapita viongozi hata msalimii?
Viongozi wa nini?
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh, habari yako?
Msalimie vizuri bwana. Ni hali. Sorry. Halo. Ah, no, hiyo milioni 200 kwa ajili ya mradi mpya. Nimetenga kwa ajili ya mradi mpya. Kwa naomba isiguse hiyo. Okay, sawa. Sorry. Simu za majukumu. Unaitwa nani?
Nina.
Oh, jina zuri japo wazi yangu, lakini nikikuangalia kama milioni 20 unaweza kupendeza. Unapenda kuendesha gari gani?
Je, kuendesha gari?
Kwenye kuendesha gari?
Yeah.
Ah, sijali. Utachagua mwenyewe nikutafutie dereva nikufundishe unaendesha mwenyewe, sawa? Tumeongea na kuna vitu sijaona.
Nini? Nini tena?
Habari yako tajiri?
Nini? Nini tena?
Unamuona yule? Mtu mbaya sana. Ataniua.
Sasa kufanyaje jamani?
Yaani yule tumechangia mradi wa milioni 600 kila mtu. Lakini anakuja kunitafutia watu aniue mimi. Unaona alivyoniangalia vile kinafiki sana. Kashaniona kila kitu, kashaniona mimi.
Basi kashaondoka.
Mimi kashaniona. Ataniua mimi. Ataniua. Sikia.
Wewe ondoka, tutakutana sawa?
Sawa.
Niandikie namba yako. Niandikie namba.
Toa password.
Najua basi. Sikia wewe, nenda, tutakutana. Sawa.
Poa.
Hayo nakufa mimi.
Alafu kaka, mbona mfanyakazi wako hana adabu? Yaani anavaa nguo zako za kazini, alafu pale yupo anamdanganya binti wa watu, na wewe unamwangalia tu. Umelizika na hivyo vitendo vyake kweli?
Hapana dada yangu, mimi sijalizika hata kidogo, kwa sababu yule kijana mimi ni mfanyakazi wangu, na kadiri siku zinavyoenda naona adabu zinazidi kushuka. Sasa kwa kile alichokifanya mimi siwezi nikavumilia hata kidogo, kwa sababu ule upumbavu aliofanya, mimi kuanzia leo kazi kwangu hana. Labda ni kuondoa hofu kitu kimoja dadangu, wapo vijana wengi ambao hawana kazi na wana adabu nzuri. Sasa kwa yeye alichokifanya kile, mimi basi kazi hana, na ni bora nitafute wafanyakazi wengine.
Je, nguo za bosi zimekupendeza? Ndo amekuazima uvae au?
Punguza mdomo vipi Sharu?
Amerudi yupo huko ndani na amekasirika na vile alivyokuwa mweupe. He, amekuwa mwekundu sasa hivi.
Atanitoa kwa nayo nakwambia. Alipokuja hujasikia anazungumzia kitu chochote.
Hamna haja kuzungumzia kitu chochote, lakini amekasirika yani. Nguo za bosi zimekupendeza au hujafurahia mimi kukwambia hivyo?